Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kata za Toangoma, Chamazi, Mianzini, Kilungule, Kiburugwa, Kijichi, Mbagala, Charambe, Kibonde Maji na Mbagala Kuu zitapata huduma ya maji safi na salama kupitia vyanzo vya maji na visima virefu na vifupi. Changamoto iliyopo katika kata hizo ni kuwa baadhi ya maeneo hayajafikiwa na mtandao wa maji. Mheshimiwa Spika, serikali imepanga kutumia vyanzo vya visima vya Kimbiji kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji katika kata hizo. Kwa sasa taratibu za kumpata mkandarasi zinaendelea na ujenzi unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa wizara inafahamu kwamba baadhi ya maeneo mtandao wa maji haujafika, je, serikali ina mkakati gani wa kuwapatia maji wananchi haya kwa dharura? Lakini Mheshimiwa Spika, je, naibu waziri na mimi kwenda kuona adha kubwa wananchi wa kata hizi wanazopata katika kukosa maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali yake mawili Mheshimiwa mbunge Abdalla Chaurembo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkakati wa dharura mara zote DAWASA imekuwa ikijitahidi kuona inafanya kila linalowezekana wananchi wasikose maji kabisa, lakini ni waombe uvumilivu kwa sababu visima 9 ambavyo tunatarajia kuja kuvichimba pale kwa kutumia chanzo cha maeneo yale ya Kimbiji, na tutajenga tenki kubwa maeneo ya Lugwadu la milioni 15. Haya matatizo yatakoma kabisa. Kwa sasa hivi jitihada ndogo ndogo zinazoendelea kufanywa na DAWASA, naomba tuendelee kuwavumilia. Kuongozana nawe ni sehemu ya majukumu yangu, hakuna neno.
Matondo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Jiji la Mwanza hususan manispaa ya Ilemela inakabiliwa na tatizo la maji. Je, serikali ina mpango gani ya kufufua visima virefu vya maji ambavyo havifanyi kazi kwa muda mrefu? Mfano Nsumba kata ya Kiseke, Rutongo kata ya Kayenze, Lugeye kata ya Sangabuye na Isamu kata ya Bugogwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Furaha Matondo, mbunge viti maalum Mwanza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli maeneo haya aliyoyataja hususan eneo hili la jimbo la Ilemela kwa Mheshimiwa dadangu Angeline Mabula, tayari tumeanza kazi ya ufufuaji wa visima. Tayari visima viwili vimeweza kufufuliwa na kazi zinaendelea kuhakikisha visima vyote ambavyo bado vina maji ya kutosha tunakwenda kuvifufua.
Niwakumbushe tena waheshimiwa wabunge maswali mafupi. Mheshimiwa Zaituni Swai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Katika mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520 wa mkoa wa Arusha, kuna baadhi ya kata ya wilaya ambazo mradi huu unapita, lakini maji hayajasambazwa katika wilaya ya Arumeru na Arusha mjini. Je, serikali ina mkakati gani wa kusambaza maji kwenye wilaya kwenye maeneo haya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zaituni Swai, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa, mradi huu ni mkubwa na umetumia fedha nyingi na tunatarajia tija iwe ni kubwa. Maeneo yote ambayo mradi unapita lazima maji yatawafikia. Naomba niwe nimelipokea na kuhakikisha nalifuatilia kwa karibu maji yaweze kuwafikia kwa haraka.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi siko mbali sana na swali alilouliza mtu wa Mbagala kwa sababu kata ulizozitaja ndio mtandao huo wa kata ya Buza, Makangarawe, Sandali, Vituka. Tunaomba na sisi maji haya yaweze kusambazwa kule kwetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba niseme nimepokea, maji yatafika.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mradi wa maji wa Matwiga Phase 1 ni wa muda mrefu na unakwenda wa kusuasua.
Je, ni lini serikali sasa itaukamilisha mradi huu ili wananchi wa Kipembawe waweze kunufaika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mradi huu unafanyiwa kazi kwa jitihada kubwa sana. Mheshimiwa mbunge, naomba uendelee kuwa na subira kidogo, mambo mazuri yanafika pale.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Wilaya Makete mlitupatia bilioni 1.7 za mradi wa maji kutoka Lumage kwenda Madihani na kutoka Usalimwani kwenda Mfumbi. Mkandarasi hajafika hadi leo. Ni ipi kauli ya serikali dhidi ya mkandarasi huyu ambaye anaigharimu serikali hadi sasa kwenye swala la maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Festo Sanga mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Sisi kama wizara tulishatoa tamko kwa wakandarasi wote ambao watataka kuturudisha nyuma watarudi wao. Mheshimiwa mbunge, nafuatilia mkandarasi huyu sababu zilizompelekea kutofika. Mimi na wewe naomba tukutane baada ya bunge hili tuweze kufanyia kazi.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia swali dogo la nyongeza. Katika maeneo yenye changamoto kubwa sana ya maji ikiwemo ni jimbo la Mtwara Vijijini. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inaondoa kero hii ya maji katika jimbo la Mtwara Vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Shamsia mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge, naamini unafahamu jitihada ambazo zinafanywa na wizara katika eneo lako na tumeshaongea mara nyingi. Mheshimiwa mbunge, naomba tuendelee kuwasiliana kama unavyofanya, tutakuja kuhakikisha maji yanafika maeneo yote ambayo tayari miradi inaendelea.
Mheshimiwa Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kuna utekelezaji wa maji katika miji 28. Ningependa kufahamu ni jambo gani linakwamisha uanzishaji wa utekelezaji wa mradi huu hadi hivi sasa haujaanza katika miji 28?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Yahaya Mhata kama ifuatavyo. Mradi wa miji 28 kimacho unaweza ukaona haujaanza, lakini tayari wakandarasi walifika maeneo yote na tayari wanaendelea kufanya kazi ambazo sio za site, lakini kuanzia Februari hii tunatarajia wakandarasi wengi kuja kuanza kuwaona huko kwenye site na kufanya kazi zile zinazoonekana kwa macho moja kwa moja.
Mheshimiwa Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Jimbo la Kigoma Kusini vipo vijiji vilivyopakana kabisa na Ziwa Tanganyika, lakini vijiji hivyo havijapatiwa maji. Ni mpango upi wa serikali kuvipatia vijiji hivyo vinavyopakana na Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Maeneo haya anayoyatamka Mheshimiwa mbunge tayari jitihada zinafanyika, na sisi kama wizara tunatamani kuona tunatumia vyanzo vya uhakika kwa miradi yetu. Kwa hiyo vijiji hivi ambavyo viko pembezoni mwa Ziwa Tanganyika navyo ni sehemu ya maeneo ambayo tunaendelea kuyawekea mkakati wa kupata maji.
Mheshimiwa Katani Katani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, vijiji vya kata ya Mkundi na Nyanga pamoja na Mchichira, wizara ilileta mitambo ya kuchimba maji na maji yakapatikana, lakini mpaka leo wananchi wale hawajaanza kuyatumia maji yale. Je, ni upi mpango wa serikali kuhakikisha inaleta vitu ili wananchi waweze kutumia maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Katani Katani kama ifuatavyo. Kuchimba kisima ni hatua moja, baada ya hapo tunakuja sasa kwenye usambazaji. Hivi punde tutajitahidi kuhakikisha visima hivi vilivyochimbwa sio tu kwenye eneo lako, hata pale Mtwara mjini tuna visima tulishachimba na sasa tunaelekea sasa kwenye utekelezaji wa usambazaji. Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na jitihada kubwa ambayo serikali imefanya ya kutupa mkandarasi Palemon kwa ajili ya maji katika kijiji cha Puulu, Songambele na Ngee. Mkandarasi huyu ana zaidi ya miezi 5 toka alipoonyeshwa mradi hajaonekana tena kabisa. Wananchi wanalalamika. Nini kauli ya serikali kuhusu mkandarasi huyu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Manyanya, mbunge wa Nyasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia bunge lako tukufu kusema wakandarasi wote ambao hawajafika kwenye maeneo ya kazi wafike mara moja kadiri ya mikataba yao inavyowataka. Nje ya hapo, sisi kama wizara tutachukua nafasi yetu na wasije wakatulaumu.